Course.
Tuko na Kigelegele, atueleze tu amekuja hapa kuangalia ile sound check ambayo itafanyika hapa, wasanii ambao wataperform, lakini amejiandaje kuhakikisha kwamba ana vibe mwanzo mwisho. Lakini ile wiki ya kufanya matukio ya kijamii itaisha kesho kabla ya siku maalum. Mambo
Mambo poa, mambo mazuri, mambo manono.
Mambo beauty beauty.
Mambo beauty beauty, you know, when we say beauty beauty it means beauty beauty. Yani hii, yani unajua beauty beauty maana yake yani ni mambo line line, hatutaki mambo yale magumu sijui nini unaanza wananchi twendeni uwanjani, wananchi sijui nini. Mambo beauty beauty yani line tu yani ni kupeana tu maelekezo taratibu, bwana njoo twendeni uwanjani tukaujaze uwanja wa Benjamin William Mkapa kusherehekea sherehe yetu, sikukuu yetu ya wiki ya mwananchi. Na hapa mimi kama unavyoniona mimi Kigelegele Yanga sambamba na Mtutu Mtuto tumekuja hapa hii wiki, sio kwamba tutaishia tu juu kukaa kule jukwani, na sisi tutakuwa miongoni mwa watu wanaotumbuiza, watakao tumbuiza.
Mmeshaandaa cha kutumbuiza?
Oh my God, yes.
Tupe.
We have a song, tuna wimbo, tuna nyimbo, ila katika nyimbo zile kuna ambazo zimechaguliwa ziweze kutumbuizika kwenye mtumbuizo. Zitumbuizike kwenye mtumbuizo wa kesho, kesho kutwa huo, kwenye sherehe ambayo nyimbo hiyo inaitwa, wimbo huo unaitwa Pole Kolo. Tunakupa kidogo, you know what I'm saying?
Nasema pole pole kolo utaumia.
pole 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 kolo pole utaumia.
Pole pole kolo pole utaumia.
Pole pole kolo pole utaumia.
Nasema pole pole kolo pole utaumia.
Pole pole kolo pole utaumia.
Nakacheze mnakochezaga mwaka huu msiyakanyage. Nasema nenda mkaloge mnakologaga mwaka huu msiyabanange.
Tunasema jira mabingwa mnalijua. Ai, ai. Rais wetu kijana mnamjua. Twende viongozi wanagonga suti, wanawaka waka, mashabiki hatuna pressure, hofu na mashaka. Pole pole kolo pole utaumia.
Pole pole kolo pole utaumia.
Sema pole pole kolo pole utaumia.
Nasema pole pole kolo pole utaumia.
Pole pole kolo pole utaumia.
Pole pole kolo pole utaumia.
Twende mwendo waki. Mwendo waki.
Twende
mwendo waki.
Mwendo
waki. Yanga yetu pila pasi Barcelona wanaijua. Kwetu wapati nafasi hata pointi kuichukua.
Tumuombe Mola.
Mwambieni Makapikapi Yanga ndoto twakishua. Mama na undo mwaka wa kisasi Yanga yetu kuinyanyua. Tumwombe Mola Yanga yetu ishike kasi, tucheze mpira nzetu tambe na mabasi. Tumwombe Mola Yanga yetu ishike kasi, tucheze mpira nzetu tambe na mabasi. Wenzetu pila makolo washindie vipolo, Yanga ina kasolo, yani mambo shere, twazidi tangaza logo, Yanga yetu mbele, Tusubiri kidogo tupige kelele.
Gelegele. Nilichogundua kumbe mna vipaji vingine tofauti na kushabikia mpira.
Of course, Yes, of course, I'm telling you sure, yes, we are singing in Swahili and then we sing in English, like I love Yanga, I love Yanga, young Africans. We win it together, we lose together, we are young Africa. I love Yanga, I love Yanga, young Africa. We win it together, we lose together, we are young Africa. Popote Yanga tunajiachia, mikia wanatuamkia.
Kabla tujaendelea.
Sema mama.
Kwa hiyo hizo ndo nyimbo ambazo mmeshaziandaa kwa ajili ya kutumbuiza siku ya wananchi.
Ambao ni kesho, nadhani kesho kutwa hapo.
Kesho kutwa.
Hapa tutaenda kufanya sound pale, tunaenda kufanya sound check, tucheki mambo yanakaaje. Kwa kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru pia viongozi wangu wa Young Africans kutambua mchango wa kile tunachokifanya ndani ya klabu ya Yanga mpaka leo kufikia stage kuwa mmoja au miongoni mwa wale wanaoenda kutumbuiza katika.
Sherehe hizi za Young Africans. Kwa kweli nasema asante sana, asante sana Yanga, asante sana viongozi wangu, asante sana waandaaji, wasimamiaji wa hili tukio kubwa sana katika nchi yangu ya Tanzania, hususan katika klabu yangu ya Young Africans. Just imagine nashika mic pale kabla hata kuimba vile, afu na kigwangwa na kitwanga kile kigeregere. I love you Yanga. Mwa. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwa.
Na enjoy na kina nani hao bana?
Bwana.
Kabla msimu hujaanza.
Hebu angalia mtimu wangu jinsi ulivyosajiliwa pale. Hebu angalia jinsi tulivyosheheni wachezaji wa maana. Mchezaji katoka ligi ya Uingereza, Premier League of course, you know, is you know somebody as players of Young Africans from English here, England there, Premier League. Yeah, it means Gael Bigirimana from Newcastle United come here at the Young Africans and we are happy, you know, tunaenda kujimwa mafai mambo kama you know, bana, mambo beauty beauty. Unakuja hapa unakutana na mtu anaitwa Aziz Ki, kakataa mpaka ofa za Real Madrid, kakataa ofa ya Ufaransa pale wanaitwaje PSG wale, kakataa ofa ya sijui kina Arsenal wanzangu ambao ndio timu yangu, lakini akakataa, kasema mimi naitaka Young Africans, you know, kila mmoja alipozaliwa lazima alitaja Yanga, ndio maana leo hii kaamua kuja kwenye timu ambayo aliitamka wakati anazaliwa. Yeah, Aziz Ki.
Wewe alitamka Yanga wakati
Aga. Oh, unataka nikumenye? Oya, nimenye. Nimenye?
Muulize kwanza ana koromeo.
Kolomelo la kutunza unalo?
Lipo.
Ah, utunze siri basi.
Hajampiga.
Alipozaliwa pale katika hospital there because you know at then his mother zikumzaa pale zikulia zikuimbaje, akaimba zi says.
Ah.
Kwa hiyo alikuwa amekuja kuchezea klabu ya ndoto zake.
Sawa bwana Kigelegele, tunajua
Bernard Morrison sijamtaja, mbona nikatisha?
Afu mtoto karudi
Bernard Morrison. Eh bwana we, Lomalisa yule anaitwa Jos. Tatizo nyewe mnatafsiri kwa makabila yenu, mnatohoa kwa makabila yenu. Eti Joy. Ah. Yule anaitwa Jos. Jos it means you can say Joseph. Lile jina ni jina la Kifaransa, sio Kiingereza. Jina la Kifaransa, lile jina ukilitohoa unaleta kwenye English inakuwa ni Joseph. Unaona? Kwa hiyo ni Jos, yule ni Jos, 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 Jos Lomalisa. Kwa hiyo ukija ukiangalia, yani tumesheheni, tuko vizuri. Kwa hiyo mimi nikiangalia hii Yanga sio kwamba kwa ligi tu ya hapa ndani. Hii Yanga imeangalia kimataifa zaidi. Bernard Morrison yule pale kashatulia kabisa, mtoto wa watu. Tena mkome, tena hatutaki shobo, hatutaki maneno, hatutaki stress.
Mtoto karudi nyumbani
Mtoto karudi nyumbani tena. Angalia uzi wa Yanga akiuvaa mazoezini, umemtoa vizuri kweli. Alafu sisi tunachoangalia ni kimataifa zaidi. Kwa hiyo waacha wapige kelele, ligi ianze tuwanyooshe.